Ambaye kama wenzake Waislamu wamemwalika kwenye shughuli zao, kama hajavunja sheria, kama mahakama iliyompa hukumu ya nje haijalalamika, wewe unakurupukaje yani kwanza kukera hiyo kwa sababu upendi mazungumzo yake? Yani hii nchi, yani katiba inayokuja lazima tuione kwa maana hiyo kwamba tuondokane na makovu haya ya kutokana na kwamba tulitoka kwenye ukoloni alafu tukaondoa viongozi wa juu, ngazi za juu, mawaziri wa ukoloni, magavana wa ukoloni, tukaweka watu wanaofanana na sisi. Lakini kwa bahati mbaya miaka 50 ile tumebadilisha hapa, tumebadilisha hapa, lakini dhana nzima ya utawala wa watu walio huru hatujaiweka vizuri, sio bana? Okay? Dhana ya kwamba watu hawa wanajitawala, wameweka mifumo, wameweka polisi, wameweka jeshi, wameweka gereza, wameweka rais, lakini hawa ni watumishi, sio yani kwamba yani wananchi ni watwana na wale ni mabwana. Hapana. Hizi lugha za mimi ni mkuu wa mkoa, mimi ni mkuu wa wilaya, mimi ni rais, mimi ni waziri, mimi ni mwalimu mkuu wa shule, mimi ni mwalimu. Yani watu wanaonea, kila mmoja aliye juu anamuonea aliye chini yake. Na hii tulipigania uhuru yasiwepo hayo. Kila mtu ana majukumu yake na kila mtu aheshimiwe. Hata mfagizi, hata anayezibua vyoo, hata anayetengeneza chakula kwenye hoteli awe na haki sawa sawa za ubinadamu wake, za kuheshimiwa utu wake, sawa sawa na rais, sawa sawa na mawaziri na kadhalika. Kwa hiyo ili swala la katiba mpya ni kama kutafakari upya jinsi ya kupanua uhuru wetu tuliopigania tukapata miaka 50 iliyopita. Tumegundua kwamba yani kuna watu kama wamepora hivi, halafu wananchi walio wengi sasa tunakaa kama tumetawaliwa upya. Kwa hiyo watu ndio maana wanadai katiba mpya. Sio kwamba katiba mpya, watu wanafikiri kudai katiba mpya yani kama kuandika tu, yani kusahisha hapa. Basi tusingekuwa na haja ya kuzungumza katiba mpya. Tungezungumza kufanya marekebisho hapa, kubadilisha sentensi hapa. Hayo ingekuwa ni marekebisho tu. Kuandika katiba mpya, dhana yake ni kwamba tumekuwa na mashaka juu ya tunavyotawalana, tunavyoongozana, tunavyokwenda kupeana majukumu na kuhojiana, kuwajibishana, sio bana? Kwamba tunasema tukae tufikirie upya, sio bana? Okay? Sasa rasimu ilitolewa mwezi wa 6. Imekuwa kwa haya mabaraza yanaendelea kuzungumza. Sasa wiki hii yanawakilisha maoni ya kuboresha au kukosoa au kupendekeza kitu kingine au kusimika vizuri mambo. Na mijadala ya wiki hii, na watu wengi walipata hela ya kukusanyika nafikiri mwishoni mwishoni, lakini vile vile kipindi chenyewe kilikuwa kifupi cha mabaraza haya. Na hii ni somo vile vile kwamba yani ukilazimisha mchakato wa katiba mpya ukawa mfupi, unakata kiu ya watu kujadili watawaliwe namna gani miaka 100 ijayo. Unawafanya wasipate muda wa kuona warekebishe vipi, wabadilishe nini, wafikirie kitu mbadala kipi ya jinsi ya kutawala, kujitawala. Maana ni kujitawala, yani kujitawala kwa ufanisi zaidi kiuchumi, kujitawala kwa ufanisi zaidi kiuchumi, kwa sababu tunajua, tunaona uchumi, wananchi, uchumi kwa wananchi mmoja mmoja ni matatizo. Uchumi unakuwa, lakini wananchi ukiwaangalia hali zao hazikui pamoja na uchumi unaokua. Rasilimali zinatapanywa, yani rasilimali watu wanaotoka nje wananufaika zaidi kuliko watu walio ndani. Kwa hiyo ndio maana watu wanahoji, yani kwamba lazima tuwe na mfumo wa kutawala na kuongozana na kuwajibishana tofauti na ule wa nyuma. Sasa ukishasema hivyo, watu wametoa mapendekezo yao kutoka kwenye mabaraza haya mbalimbali, sio tu kuhusu swala la muungano ambalo watu wanalifikiria kwamba ndio lenyewe tu, lakini yako mambo mengine, yani wabunge waweje, mawaziri waweje, asasi za kuwajibisha watu ziweje, kama tume ya haki za binadamu. Iko tume ya haki za binadamu sasa hivi, lakini amini haina meno. Unanielewa? Inaweza haiwezi kufanya kitu chochote, sio bana? Okay, ilikwenda kuchunguza mauaji ya Mwangosi, ikatoa ripoti, Hamna kitu, sio bana? Yani hino badala yake ilitaja kabisa kwamba yani kamanda wa mkoa wa Iringa wakati ule alikuwa yani yuko nje kabisa, lakini yule jamaa alipandishwa cheo.
Wa Iringa,
Tume ipo tu yani, iko kama tupwe tu, unanielewa? Kwa hiyo kuna tume ya haki nani, miiko ya uongozi, tume ya maadili ya viongozi, sio bana, ya kufuatilia hiko kaasasi fulani katika ofisi ya rais nafikiri kanakoshughulikia sijui maadili ya viongozi, lakini hakana meno yani. Yuko PCB na yenyewe wakati mwingine inakwamishwa na DPP, sio bana, wale hiyo
mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
wa mashtaka, mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Kwa hiyo yako mapendekezo humu ambayo watu sasa wanaendelea kuyaboresha, hizi sasa za kuwajibishana, tume ya haki za binadamu, tume ya maadili ya viongozi, kuna hata na yule mdhibiti wa fedha ya serikali, CAG.
CAG.
Yako mapendekezo na watu wanaendelea kuyaboresha. Unaona bwana, kusudi kuyapa meno watu wawajibishwe kweli, kusudi rasilimali za nchi. Unaona bwana, ziko asasi nyingine ambazo za kuwajibisha na kuwajibishana, yani bunge kwa mfano, mapendekezo kwamba wabunge wao wabunge na wasiwe mawaziri, na waziri wao mawaziri na wadhibitishwe na bunge. Okay. Kuna mapendekezo mengi kabisa na watu wengine wanataka kuboresha zaidi, yani kwa mfano swala la kwamba serikali ya muungano labda ishughulie, isimamie vile vile haki za binadamu, sio haki za binadamu isiwe, kwa sababu serikali ya muungano ndio yenye polisi, yenye mahakama ile, I mean ndio yenye polisi, yenye uraia, kwa hiyo vyombo vya dola, usalama wa taifa. Kwa hiyo lazima vile vile na haki za binadamu ziwekwe kwenye. Kwa hiyo yako mambo mengi watu wanaendelea kupendekeza. Sasa tatizo ni moja kwamba mwezi Novemba kinachofuata, sio bwana, mwezi Novemba kutakuweko kikao cha bunge la katiba.
Bunge la katiba mwezi
Alafu mwezi Februari kutakuwako hiyo kura ya maoni ya kupitisha rasimu itakayokuwa imepitishwa na bunge la katiba.
na bunge.
Tatizo ni kwamba kwenye bunge la katiba kwa sheria ya mchakato huu ya sasa hivi theluthi mbili itakuwa ni wabunge wa sasa hivi waliopo na wajumbe wa baraza la wawakilishi. Sasa hawa ndio ambao mapendekezo mengine yaliyoko humu hayana manufaa kwao wabunge, kwa sababu kwa pendekezo la kusema kwamba wabunge wasiwe wabunge au wajumbe wa baraza la wawakilishi wasiwe mawaziri, kwa kwamba ukishakuwa mbunge wewe huwezi tena kuwa waziri, na ukiwa waziri huwezi kuwa mbunge.
Kwa maana ipi?
Na kwa kweli mbunge hata kuwa anakwenda bunge, waziri hataenda bungeni kama kwamba yeye ni mbunge, hapana, mpaka aitwe, yeye sio mbunge. Sasa
Kwa maana hiyo una hofu.
mtu yoyote kimantiki, mtiririko wa hoja unakuarifu kwamba yani mtu ambaye miaka yote hii amekuwa anahangaika awe mbunge kusudi abahatishe kwa kuisumbua serikali kama itamchukua kupunguza makali yake kwa kumfanya waziri, leo hii umwambie kwamba apitishe rasimu itakayosema kwamba yeye kichwa haruhusiwi kuwa waziri.
Haruhusiwi kuwa waziri.
Hii itawezekana wapi? Binadamu ajikate mguu mwenyewe? Hata kama umeoza inabidi, hata kama unahitajiwa ukatwe, hata kama kimantiki anajua bwana, huu mguu wako umeoza bwana, yani alafu mpe kisu ajikate mwenyewe kweli?
Haiwezekani.
Unampiga ganzi kusudi asiwe na fahamu, alafu unaukata wewe. Hiyo ndio hoja, yani hii ndio mambo yalivyo duniani.
Lakini mwalimu, si watachanganyika na wabunge wengine wa kuteuliwa?
Wale wabunge wa kuteuliwa watafanya theluthi moja
Kwa hiyo theluthi tatu itakuwa wabunge waliopo.
ni wabunge, yani theluthi tatu kwa sheria ya sasa, theluthi tatu itakuwa wabunge walioko bunge la Jamhuri ya Muungano na wawakilishi, wajumbe wa baraza la wawakilishi Zanzibar, theluthi tatu, sio okay? Yani alafu wale wengine watakaoteuliwa tena na wenyewe hawa ni watu watakaopendekezwa na mashirika ya asasi za kijamii, lakini na kuteuliwa na rais ambaye anatokana na Na chama tawala ambacho ndio kinadhibiti hata na hiyo theluthi tatu.
Na chama hicho hicho chama.